Spotlight.
Nasema don't let me go. If you my baby love me forever, if you wanna go, my heart you breaking me down. Nasema breaking me down.
Breaking me down, sweet you breaking me down, my baby you breaking me down forever. Ni hatari.
Hiyo ndo singeli ambayo ilikutambulisha kwa Watanzania.
Yeah, of course, utambulisho.
Wakakutambua kwamba kuna mtu anaitwa Kinata MC, King wa Lindi.
Mr. Singlish.
Mr. Singlish.
Yeah, Singlish and yes.
Singeli.
Yeah, Singlish. Kuna Singeli na Singlish.
Bwana, hivi unajua watu wengi sana wanajiulizaga hii lugha ambayo unaitumia ni Kiingereza ambacho umekitohoa, wanasema kutohoa kuja kwenye Kiswahili, ndio maana unaitwa Singlish. Kwa maana hapo kuna singeli na singeli.
Na Singlish, yeah. Of course, ukisema Singlish ni mtindo wa kuchanganya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Kwa pamoja ndio ile Don't Let Me Go, my everything, unajua na over na moja sijaliachia basi hilo inaitwa basi na how old are you know? How old are you? Hii inaitwa Singlish. Yeah, of course.
Hiyo how old are you?
How old are you now? Yaani una umri gani kwa sasa?
Unanichanganya sasa.
Lazima nikuchanganye ni Singlish mzee.
Anasema hajawahi kutokea ngoma kali ambayo umewahi kufanya kama Don't Let Me Go.
Yeah.
Wewe pia unaikubali hiyo?
Kwa 20% kwa sababu na limoja hilo linaitwa Nataka Dawa.
Najua hiyo.
Lina Nataka Dawa lina ujumbe afu zito. Kwa mimi nimejitika sana Nataka Dawa. Ila Don't Let Me Go nimechukulia na nyimbo ambayo imeniintroduce. Yaani imenitambulisha the world wa Tanzania unajua. Ya, ila ukizungumzia Nataka Dawa kwanza ni nyimbo ambayo different idea ambayo sija kumsikia mtu amefanya. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nakuja na idea ambazo tunaita unequivocable.
Anikwepe kabu.
Yaani hazikwepeki.
Lakini pia kwa hiyo Nataka Dawa kuna mstari unasema nataka niache pombe, nataka dawa. Sasa mimi nikawa najiuliza huyu Kinata anamaanisha dawa gani?
Wewe ulianza dawa gani? Si dawa kuacha pombe.
Nataka niache pombe, nataka dawa.
Ukajua dawa? Hapana, ni dawa ya kuacha pombe. Yaani kuna wale waganga asili wanatoa dawa. Kuna madaktari wanaamini kwamba wanatoa dawa. Kwa hiyo ni dawa.
Hizo zote ni dawa.
Yote ni dawa yao.
Hiyo sasa sio dawa, ni dawa.
Dawa unaweka aini, kuna aini, kuna dawa ya plain, dawa. Alafu kuna dawa, kuna aini kwa tulosoma Qur'ani. Yeah.
Sasa mwenzako hapo shabiki mmoja akaniambia hivi, nakumbuka kipindi kile Kinata anaanza kutoka, ndio kipindi hicho ambacho alikuwa karibu sana kina Harmonize na kina Ibra, Konde Gang, ile unyumbani mwingi. Au tuoni siku hizi umeenda wapi ule unyumbani?
Au nyumbani ni mwingi, bado nyumbani uko pale pale. Yeah. Yaani kwa mfano Utongola Chamani, Nkolongwa Shipanganya, mimi ni Makonde uchanganyika na Umwela. Kwa hiyo nyumbani ni mwingi, yani ukizungumzia nyumbani bado upo. Sema lazima ujitop up. Mimi ni artist ujue. Siimbi nyumbani. Naimbia Tanzania na dunia. Kwa hiyo ukisema nyumbani unapotea mzee, lazima ujibrand. Yeah, top up like unajua ya.
Kama umejitop up. Yaani wanafanyaga top up kwenye simu, ila kumbe umejitop up pia kwenye karia ya muziki. Kinata, Kinata.
Hatari mzee wangu.
Hatari.
Yeah.
Sasa sikiliza. Mimi bana nataka nikupe challenge. Unafikiri wasanii wengine pia nani wa Singeli wanavyoimba, wanaimba mara nyingi na kwa Kiswahili. Wakianza kuimba Kiingereza kama ambavyo unafanya wewe, ndio sababu ambayo itafanya muziki wetu wa Singeli uende juu? Au ni wewe tu sasa ndio ambao utaipeleka Singeli kimataifa kwa Kiingereza?
Yaani ukizungumzia lengo tuitop hapo Singeli na iende international, lazima tusupport kitu. Kwa maana unaona mimi nilivyokuja na ile Don't Let Me Go. Unaona Likonde likaja na Singeli fulani la Kiingereza. Konde ni Bongo Flava kila alikuja na ile. Kwa hiyo Konde aliwaonesha wana Singeli kwamba mnatakiwa udogo mnamfanye kama yeye. Waje kazana wao, waje na idea hata ba 4 6 zipatikane nyimbo ya Singeli ya Kiingereza. Hii inatutengeneza kwa sababu kwanza tujue kwamba Kiingereza communication language, business language, international language, si tukani Kiswahili. Lakini tunazungumza kwa sababu utaenda Ulaya. Habari yako mambo? Naulizia wapi si in English? Please. Hi, I want to go somewhere. Do you tell me where? In English. Kwa tunavyo top up lugha kwa maana kutia maneno nakshi ya Kiingereza. Mimi huwezi amini kuna show moja nilifanya Zanzibar, kuna wazungu. Nilienjoy. Ndio ninavyofanya don't let me go. For my baby you love me forever if you wanna go. Wazungu walikuwa wananielewa. Wakanifuata wengi wakaniuliza kwa nini ulimba hivi? Kwa Kiingereza, why you say something like this? Nikamwambia, oh, in case of time. Ilikuwa ni hatari.
Ukajibuje?
You know, in case of change your life, yeah, in order to create power for mashabiki, unajua lazima tuwe tunabadilika badilika. Kwa hiyo tulivyogusa ile, umeongeza mashabiki wazungu. Kwa hiyo lengo tuipeleke Singeli International. Inaendaje? Mbona wasanii wa Bongo Flava kuna wengine wanaimba nyimbo moja flat kwa Kiingereza tu. Kwa hiyo lazima tuitafute, yani Singeli itengenezwe.
Na moja kutengenezwa, tujitahidi yani kuboresha kama hivyo unatia maneno ya Kiingereza. Singeli ni muziki wa Kiswahili na ni muziki wa natural music from Tanzania, lakini lazima sawa ni natural, lakini uende hivyo kwa natural, lazima tutie nakshi. Kweli katika kutia nakshi ndio kuna Don't Let Me Go, my everything and over and other passion. Yeah.
Unasema kuna singeli michano na singeli hii laini laini.
Singeli ladha ya.
Singeli ladha, yani michano na ladha. Michano kwa unafanyaga sana zamani. Siku hizi umeacha hii. Kwa nini? Au umeona ladha kidogo imeingilia?
Hatuachi, ila nikiwa performer kuna sehemu nyingine nilikuwa na perform lazima nitie na michano. Lakini kama hapo kutokana na muda yenyewe nimefuatwa, unajua mzee, zende over. Si unajua, kwa hiyo huwezi ukafika michano wala mipasuo, unaishia kwenye ladha. Ila show zangu wenyewe kama hivyo naandaa kiendeleo au sehemu umekodiwa hivi nini na unajua watu wamelipa, kwa hiyo lazima unawapa ladha zote. Si unajua? Yeah, of course.
Hivyo. Mimi nakwambia nilikuwa naangalia show yako pale. Nikasema Kinata. Kinata Kinata na kuita mara tatu. Ili show mbona kama umejipanga sana kakaangu.
Nafiki sana. Yeah, ujue sisi tunafanya vitu biizni Allah ama kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kwanza tunamshukuru Mungu. Pili tunashukuru mashabiki. Tatu pia bila kuwashukuru na nyinyi ambao wengine wanashika makamera, mamaiki ni mafala. Kwa hiyo suppose they are all people na watu ambao that's too clever ndio wanafanya tunazidi kutopa mnakuwa hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kushirikiana baina ninyi mashabiki, Mungu na kipaji chetu. Yeah.
Najua una shemeji tayari, na shemeji mimi namfahamu, mnapendana wenyewe. Najua suni pia ndoa itakubali. Hivi ushawahi kudate na mdada ambaye ana kimo kirefu kuzidi?
Na hii naongea exclusive na msichana mmoja hivyo sana, mke wangu sio aioni wa Kiarabu. Yeye ni mrefu. In short, unaona ulivyo, we mfupi. Yaani mwenyewe najua nikitembea naye hivi, unajua inakuwa kama ni mini skirt inatembea na underskirt eh. Yaani kaangalia hivi lakini nakoma naye kutokana simfikishi kwa kimo, namfikisha kitandani, kwa hiyo inatosha.
Kishi kwa kimo?
Namfikisha kitandani.
Ulidate naye kwa muda gani?
Of course sasa hivi tuna miezi kama mitatu minne.
Huyo Mwarabu.
Nafikiri ni nimemleta Dole Migo, maana wewe niangalie nilivyo kwa short churches. Sura yangu muonekano na bila nisingekuwa Dole Migo, ningekuwa mgeni wa nani?
Kwa kumbe tumekuja kuona Kinata mwanamke alizishi tu na sijui nini na vini pale sasa.
Kuna vivutio unajua, mtu anaweza akakuona ndio akachukulia kawaida, lakini ile unajua ile kwa wewe unavyomridhisha, unavyomwandaa kwenye mazingira, wanaelewa. Ya, wanaelewa. Wanaelewa, kuna kuelewa na kuelewa.
Sasa mimi nakuelewa.
Kambali. Hatari.
Wewe sikiliza, ulihama Sinza ujue sasa hivi unakaa Machanika huko, Chamazi.
Jamani.
Unapata tabu sana kuja mjini kufanya show kama hizi.
Hamna tabu.
Usiame.
Hamna tabu. Usafiri ninao. Msanii wa Singeli ambao nina gari yangu. Ratiba sisi tunapaga mapema wasanii wakubwa. Utaperform saa 9:30 saa 10. Na maintain time kwamba kama nataperform saa 9:30 saa 10, taandaliwa chakula mapema, nitakula mapema. Nawasha chuma na dereva wangu, DJ wangu anaitwa Wowa aka DJ Mnyomo, mdogo mdogo tunatafuta sehemu husika. Kwa hiyo kikubwa ni information na kupangilia ratiba. Kwa hiyo hauwezi ukakosa interview, ukakosa. Wengi wanasema unakaa mbali, mbali una usafiri. Mbali kwa Allah huu.
Kwanza una usafiri gani sasa hivi?
Mimi mwenyewe Mungu amenijalia na Sienta DDP don't worry dear. DDP don't worry dear papa. DDP don't worry dear papa kirefu chake.
Alafu sasa nimekuja kugundua pia yani sio gari kwamba eti ndo nini. Mradi tu unasimama njiani unasimamishwa na traffic, mnapishana pishana kidogo, usafiri wote.
Of course nikupe siri. Yaani ashindwaye naye mume.
Ashindwa?
Ashindwaye naye mume afu kumaya. Yaani kupata kwamba kila mtu anayo matako yake. Ndio sasa na hela sio matako kwa sababu kila mtu anayo. Kwa hata hiyo gari una Sienta, una Spacio, una Vitz, una EST, kuna mtu anatafuta baskeli kitu fulani ambavyo ndio tunaita
TID alifanya nini?
TD familia ila ile hatusumbui mzee yule ashazeeka.
Akusumbui tena?
Sumbui kutana safari moja pale watambua story nyingi mzee. Kila time sisi kama ulishie kuni challenge. Mzee unajua na toba line anatubu, kwa hiyo ni maisha.
Sema na crush sana watu wa Singeli. Oh, si mnatimua vumbi, si nini, sio professional.
Ujue nini? Yule anakuwa kama mshamba lakini brother sio mshamba ila ni mshamba kutokana na maisha yanabadilika badilika badilika. Yesu anajua enzi zake. Oh, siamini watu siamini vibaya. Lakini this time sio muda siamini. Watu don't let me basi. Mambo yanabadilika badilika badilika badilika.
Kwa hiyo TID anavyoitaga mtoto mdogo, unawe unabidi umwambie kwamba
Anamwambia mzee.
Umepotea mzee Zende over times makanga mbili ashindwaye naye mume ameshindwa.
Bwana, hivi niko na Kinata MC, Don't Let Me Go. Sasa sikiliza, tunataka tuage bana ndugu zetu hapo wanaotazama Spotlight kwa Kiingereza. Tuage tu bana, mic ya kwako unajua wewe mtu wa Kiingereza vingi.
Yo, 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 hi. Yeah, I want to tell you something, people you see Spotify. Yeah, this is our time. Thank you, my God. I'm here. The plan of God and our fans. So we must play too much. These people that's too clever, but I'm so happy to be here. Let me tell you, that another week come this time. So be proud it's me. See me, follow me on Instagram, Facebook, WhatsApp, Soroji Kinata _MC. You're going to see my work and the other work. Do you see?
Hadi kwa kama 6.
Yes.
Basi sawa ndugu yangu.
Pamoja sana.
Bwana, sisi tunaaga bana. Bye bye.
Spotlight.